إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. عباد الله، الله سبحانه وتعالى الرحيم يقول: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم، sema ewe Muhammad kuambia waja wangu ambao wametupa mipaka katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya madhambi, la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanaka ma arhamak. Allah subhanahu wa ta'ala awazungumzia wale waliotupa mipaka katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, waliofanya israf katika kufanya kila aina ya madhambi, na pengine wafanye mpaka dhambi ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini maadamu wako katika uhai wao wa dunia, la taqnatu min rahmatillah, awaambie wasikate tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah yaghfiru adh-dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Allah subhanahu wa ta'ala husamehe madhambi yote, hata al-kufr washirk, hata mtu akifanya kufur na shirk, maadama fi qaid al-hayah, maadamu yuko hai akitubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe madhambi yake. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa rehma subhanahu wa ta'ala. ويقول الله سبحانه وتعالى: وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. وإني لغفار, na hakika mimi ni mwingi wa kusamehe, ni mwingi wa kutoa msamaha, liman taba wa amana wa amila salihan, Kwa yule atakayetubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuamini na kufanya mema, thumma ihtada, kisha akaongoka. Wa rabbuka al-ghafuru dhur rahmah law yu'akhidhuhum bima kasabu la'ajjala lahum al-'adhab. Wa rabbuka al-ghafuru dhur rahmah, na Mola wako mlezi Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa msamaha tena mwenye rehma. Lau kama angeliwapatiliza wanadamu kwa makosa wanaoyafanya, basi adhabu ingewajilia kwa upesi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa maghfira na ni mwingi wa rahma subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingi za kitabu chake aeleza sifa yake ya kuwa yeye ni mwingi wa kusamehe, ili turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuomba maghfira na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala rahma. Na ikiwa kuna wakati ambayo yazidi kupendekezwa kwa Muislamu kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni katika nyakati anazopokea misimu ya kheri. Baada ya siku mbili tatu tutaingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan, na katika hali kama hii atakikana Muislamu ajiandae kupokea mwezi wa Ramadhani kwa kuomba maghfira na kutubia kikweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili aingie katika mwezi wa Ramadhani na kujipinda katika kufanya amali njema zilizoelekezwa kwa Muislamu kuzifanya katika mwezi huu mtukufu. Ibadallah, katika kuonyesha wingi wa msamaha wake Allah subhanahu wa ta'ala, yarwi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يقول الله تبارك وتعالى: يا ابن آدم، إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان فيك ولا أبالي. يا ابن آدم، لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك ولا أبالي. يا ابن آدم، إنك لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. رواه الترمذي وغيره وصححه العلامة الألباني. أنس بن مالك رضي الله عنه apokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam aegemeza hadithi hii kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa hadithun qudsiyun. Allah subhanahu wa ta'ala asema: ya ibn Adam, ewe mwanadamu, innaka ma da'awtani wa rajawtani ghafartu laka ala ma kana fika wala ubali. Hakika ewe mwanadamu, maadamu waniomba mimi na kunitarajia, maadamu wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala maghfira na kutarajia maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala akwambia ghafartu laka ala ma kana fika wala ubali, nitakusamehe madhambi ulionayo wala sijali yawe madhambi ni makubwa au ni madogo, Allah subhanahu wa ta'ala huyasamehe. Ya ibn Adam, innaka au law balaghat dhunubuka anana as-samaa, lau kama madhambi yako yatakuwa ni mengi mpaka yakafika mbinguni, katika hizi mbingu mnazoziona, yakajaa katika hii ardhi, thumma astaghfartani, kisha ukaniomba maghfira, ghafartu laka wala ubali, nitakusamehe madhambi yako wala sijali. Ya ibn Adam, Innaka law laqitani ay ba'da al-maut biqurabi al-ardi khataya, hakika ya mwanadamu lau utakutana na mimi baada ya kufa na madhambi mfano wa hii ardhi yote, amejaza madhambi. Thumma laqitani la tushriku bi shay'a, ukakutana na mimi ukiwa hunishirikishi na chochote, uko katika tauhid. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul la ataituka biqurabiha maghfirah, na mimi nitakuletea mfano wa madhambi uliyokuja nayo maghfira, nikusamehe. Fa subhanallah alqailu wa rahmati wasi'at kulla shay. Allah subhanahu wa ta'ala arhamur rahimin, ataka kwetu sisi turudi kwake ili atusamehe makosa tuliyofanya tukiwa wakweli katika kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا كان أول ليلة من شهر رمضان صفدت الشياطين ومردت الجن وغلقت أبواب النار فلم يفتح منها باب، وفتحت أبواب الجنة فلم يغلق منها باب، وينادي مناد: يا باغي الخير أقبل، ويا باغي الشر أقصر، ولله عتقاء من النار، وذلك كل ليلة. رواه الترمذي. عباد الله، Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwabashiria masahaba wake kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhani na fadhila zake. Na katika fadhila alizozitaja Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha kana awwalu laylatin min shahri Ramadhan, usiku wa kwanza unapoingia wa mwezi wa Ramadhani, suffidat ash-shayatin wa maradatul jinn, mashaitani hufungwa kwa masilisili na magwiji wale wakubwa katika majini wanaowapoteza watu. Wa ghulqat abwabu an-nar, na milango ya moto hufungwa. Falam yuftah minha bab, haufunguliwi hata mlango mmoja wa motoni. Na maneno haya ni kutuonyesha namna gani Allah subhanahu wa ta'ala anavyowarehemu waja wake haswa katika mwezi wa Ramadhan. Wafutihat abwabul janna, na milango ya pepo hufunguliwa yote. Falam yughlaq minha bab, haufungwi hata mlango mmoja, ili waja wazidi kufanya amali ambazo zitawaingiza katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walillahi utaqa'u minan nar, na Allah subhanahu wa ta'ala ana waja wake anaoachilia huru kutokana na moto wa Jahannam. Bimaana walikuwa waende motoni, Allah subhanahu wa ta'ala akawaondoa katika wale watakaoingia motoni na kuelekeza katika pepo yake. Kadhalika hili jambo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wadhālika kulla laila, ni jambo ambalo lafanyika katika kila usiku. Allah subhanahu wa ta'ala huwaachilia waja wake huru kutokamana na moto wa Jahannam.
Na katika yale yaliyokuja katika hadithi hii, wayunadi munadin, na atanadi mwenye kunadi, na katika riwaya nyingine ni malaika, huku yuwasema ya baghi alkhairi aqbil, ewe unayetaka kufanya khairi basi songa mbele kuifanya hiyo khairi. Wa ya baghi sharri aqsir, na ikiwa ni katika mtu wa shari punguza shari yako. Ibadallah, katika mwezi huu mtukufu ambao mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametutajia fadhila kama hizi, utakuta wengi katika Waislamu walillahi alhamdu wal minna hurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kile ambacho twaonyana ndugu zangu Waislamu, usimcheke ndugu yako Muislamu aliyerudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, au ukamfanyia istihza kuwa hamtambui Mola wake isipokuwa katika mwezi wa Ramadhani na kumcheka. Huwezi kujua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala aweza kujalia mwezi wa Ramadhani ukawa ndiyo sababu ya yeye kubadilika. Kwa hivyo ni juu yetu sisi Waislamu, kila tunayemuona ambaye alikuwa mbali na misikiti akawa aswali pamoja na sisi, tumshike na kumvuta awe pamoja na sisi, wala tusiwe ni sababu ya kuwafukuza watu katika misikiti, tusiwe ni sababu ya kuwafukuza watu kutokamana na kushikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna yote anayejua kuwa ataishia katika pepo ya Allah au ataishia katika moto, waliyadhu billah. Kwa hiyo usifanye istihza na Muislamu yoyote ambaye amerudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huwezi kujua kiumbe huyo ana manzila gani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna ar-rajula la ya'malu bi'amali ahli an-nar, yawezekana kupatikana mtu akafanya amali ya watu wa motoni, hatta la yakun bainahu wa bainaha illa dhira', mpaka kutabakia hakuna baina yake na moto isipokuwa dhiraa, bimaana imekaribia ajali yake. Fayasbiqu alayhi alkitab, akatanguliwa na kilichoandikwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fayamalu bi'amali ahli aljannati fayadkhuluha, akafanya amali ya watu wa peponi ikawa ni sababu ya kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa huwezi kujua ule mwisho alioandika Allah subhanahu wa ta'ala wa mwanadamu. Tumche Allah subhanahu wa ta'ala katika hilo. Ibadallah, tujiandae kuanzia sasa. Ni ibada kiasi gani ambazo utajipinda katika kuzifanya katika mwezi wa Ramadhani? Tukikumbuka maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, faman hamma bihasanatin, mwenye kuwa na hamu akawa na nia ya kulifanya lile jema, kisha ikatokea hakulifanya lile jema, kutibat lahu hasana, ataandikiwa ni jema kama amelifanya. Na hii ni kulingana na nia inayosimama katika moyo wa Muislamu. Kwa hivyo kuanzia sasa ujipangie na uanze kabisa kufanya ibada ambazo zimehimizwa kufanywa katika mwezi wa Ramadhani zaidi, kama qiyamul layl, kukithirisha kusoma Qur'an, kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba maghfira, na mengi katika yale ambayo yatatunyanyua daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nas'al Allah subhanahu wa ta'ala an yuwaffiqana lima yuhibbuhu wa yardah. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.